بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu حياتنا الأسرية بين الواقع والمأمول للدكتور الشيخ محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tulibakisha sehemu ya sababu rabi' تقصير الزوج في النفقة, katika sababu miongoni mwa sababu ambazo huleta mashakili katika majumba ni mwanamume kuwa na upungufu katika usimamizi wake wa kimali kwa mke wake. Na tulitaja katika juma lililopita kuwa katika nafaka ambayo ni wajiba, kile ambacho ni wajib kwa mume kumsimamia mke wake, almahru, mahari. Na leo biidhnillah taala tutamalizia kuzungumzia kuhusu suala la mahari na mengine yaliyobakia katika mada hii. قال الشيخ حفظه الله: وقال بعض أهل العلم رحمهم الله بجواز أن تمنع الزوجة نفسها من زوجها ومن الانتقال معه إلى البيت أو السفر معه حتى تقبض مهرها. Baadhi ya wanaovyuoni wakaelekea na kusema kuwa yajuzu kwa mwanamke kujizuia nafsi yake na kumkatalia mumewe kumkaribia, kadhalika kusafiri naye au kuondoka naye kutoka kwao kwenda katika nyumba yao, kusafiri naye mpaka amlipe mahari yake. Ana haki ya kufanya hivyo mpaka atakapolipwa mahari yake. Bal inna ash-shar'a dhammana lilmar'ati al-mahr hatta law mata zawjuha qabla an yamassaha. Bali sheria imefikia hadi ya kumpa dhamana mwanamke ya mahari yake hata akifa mume wake kabla ya kumgusa, maadamu ndoa imepita, akdi imepita, kabla ya yule mume kumgusa yule mke, kikatokea au ikapita ajal akafariki yule mume na bado hajamgusa yule mke, lakini ndoa tayari ishafanya nini? Ishapita, ni mke wake. Katika hali kama hii ni lazima alipe mahari yake yule mwanamke. كما جاء عن علقمة عن ابن مسعود أنه سئل عن رجل تزوج امرأة ولم يفرض لها شيئا ولم يدخل بها حتى مات. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliulizwa swali kuwa bwana ameoa, yule mke alikuwa hajamwekea kiwango chake cha mahari ni ngapi atampa, atamlipa mahari, lakini hawajasikizana ni kiwango gani. Ndoa ikapita, yule mume hakumuingilia yule mwanamke, bimaana akafariki kabla ya kumgusa mke wake. فقال ابن مسعود رضي الله عنه، ابن مسعود akasema: لها مثل صداق نسائها، أي بمثل مهر النساء في وقتها. Kama vile wanawake wanavyopewa mahari katika wakati ule, naye pia atapewa haki ya mahari yake, na hajaguswa, atapewa mahari yake. Kwa ikiwa wanawake wakati huo wapewa mahari 50,000, na yeye pia atapewa 50,000, 30,000 atapewa 30,000. La waksa wala shatata, la waksa ay la naqs, wala shatat wala jawr, la nuqsan wala ziyada.
bila ya kumpunguzia wala kumzidishia, sababu ilikuwa tayari yule mume hajamwekea mahari maalum yule mke. Kwa maadamu hajamwekea mahari maalum, itaangaliwa wanawake walipo mahari ngapi, sana sana ni kwenye kiwango fulani, atapewa mahari yake, pamoja na kwa yule mume hajamuingilia tena. Wa alaiha alidda, na ili swali mara nyingi laulizwa, je, yule mke atakaa eda? Naam, atakaa eda yule mwanamke kwa heshima yule mume. Walaha almirath, na atamrithi kikamilifu yule mume, atamrithi kikamilifu yule mume, kwa hatodhulumiwa pia katika urathi wake. Kwa mfano mume imepitishwa akdi kwa mfano msikitini hapa, mke yuko nyumbani kule, akitoka yule mume mauti akamjia, ajali yake imefika, si lazima kuwe na sababu, Yaweza kutokea chochote. Cha muhimu ni kuwa ajali yake imefika akafariki. Yule mke atakaa eda na atamrithi yule mume kikamilifu. Kwa hiyo katika hali kama hii, ikiwa hana mtoto yule mume kwa mfano, atachukua robo ya mali ya yule mume, robo yake yote ndani, na hajamkaribia. Na ikiwa yule mume ana mtoto, basi atachukua thumuni yake, lakini atapewa urathi wake. Na ikiwa mahari yake hajalipwa, pia mahari yake atafanya nini? Atalipwa, sababu itakuwa ni kama deni kwa yule mume, kama vile mwanamke yoyote mwingine. Hii ndio fatwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Faqala rajulun au faqama rajulun waqala, bwana mmoja akasimama alipomsikia Ibn Mas'ud akisema maneno akamwambia, qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi Birwa binti Washiq imra'atin minna bimithli ma qadaita, nimemsikia mimi Mtume sallam akipitisha qadha na hukumu kama hiyo hiyo uliyotoa wewe kwa mwanamke anayejulikana kama Birwa binti Washiq, ambao ni katika kabila lao. Fafariha bihadha Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mas'ud akafurahi sana. Mwanzo afanya ijtihadi, alikuwa hajui hadithi ambayo yasema hivyo, lakini ijtihadi yake ikawa vile vile alivyopitisha hukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili jambo likamfurahisha sana. Ashahid ni kuwa sheria imempa dhamana mke kwa mahari yake hata yule bwana akifariki, na hii ni faida muhimu sana. فعلى الزوج أن يؤدي مهر زوجته عن معروف وطيب نفس منه، ni juu ya mume amfikishie mahari mke wake kama ilivyozoeleka, tena kwa roho safi kabisa. Illa mattafaqa alayhi min muakhar, isipokuwa labda wakiafikiana jambo baada ya hapo. Tuseme kwa mfano wamekubaliana mahari 100,000, yule mume akakubali, baada ya kuingia katika ndoa hajamlipa. Yawezekana kuingia katika ndoa kisha akalipa, akamwambia yule mke wangu, basi si ungenipunguzia nyingi sana hizo kwangu, mimi naweza kulipa 70. Yule mke akamwambia sawa, haina shida, ile mahari itafanya nini? Atapunguziwa, sababu ni haki yake. Qala, na hapa akazungumza suala muhimu sana, kama annahu la yajuzu lahu wala lilabi wala li ahadin an ya'khudha minhu shay'an, haijuzu kwa yule mume wala haijuzu kwa baba wala kwa yeyote mwingine kuchukua chochote katika mahari ya yule mwanamke. Ile mahari ni haki ya mwanamke, na atakayechukua bila ya ruhusa yake basi atakuwa amechukua kwa dhulma. Ni haki ya mwanamke mahari, haifai kwa yule mzazi au mume au yoyote yule kuchukua sehemu yoyote katika mahari. Sasa kuna baadhi ya mila hizi, huwa mtoto wa kike akija akiolewa, hutozwa mambo mingi sana, ya kina baba ni hii, ya kina mama ni hii na hii na hii, tulitaja hapa mpaka mwisho kwenda kumchukua mke pia pale mlangoni uketiwa tight pale, hapiti mpaka alipe. Kwa walipa, kwa mfano umetoa 1000, ukiona watu wamebakia ujue haijatosha, Ongeza nyingine. Jamaa amebakia pale pale mlangoni, haijatosha, ongeza mpaka aridhike. Akiridhika ndio wafunguliwa, mkeo ule moa ndio ingizwa ndani, au sivyo mwapigana ngumi. Ni mila, wala wao haoni kitu kibaya, ni waona sawa sawa. Yani mume aingia siku ya kwanza apigana na nani? Apigana na shemegi yake, wakwe zake apigana nao, watu wapigana makonde. Sasa unaweza kuona mvita eti hiyo harusi hiyo, mume amefurishwa jicho hivi, pasuliwa mdomo na nini, ndio enda kumtukua mke wake. Ah, basi tusharidhika. Yani waridhika, wamemtandika kisawa sawa, kisha ndio yapewa mke. Hizi mila hizi za kijahilia, makosa sana. Kwa hivyo kuanzia kule kulipa, hakuna cha mlemba wala mkaja wala kikoi wala chochote. Hivi vitu vyote hivi ambavyo waviweka, sijui maziwa ya nani, maziwa ya fulani, sijui na yule anaingia na yeye akatoka na yeye, na yule yajua yumzaa yule nini, zote hizi dhulma mnawadhulumu wanawake. Mila hizi zote hizi za dhulma. Ile mahari ni haki ya mwanamke peke yake. Na baba sasa wewe atakufanya utapeli wako, sasa ufanye utapeli wako kando. Yule mume akabandikwa mambo ambayo hajayaona, mpaka imekuwa vijana waogopa kuoa. Kwa nini? Akifikiria, wewe fikiria mahari tu. Mahari ngapi? Ambao mahari 20,000. Lakini bado kuna pesa za kilemba na mkaja, wakiita hivyo sio? Mkaja nini mkaja? Kilemba tukijua kile kilemba na mkaja. Mkaja maana yake munkuja. Sielewi. Almuhim, kuna kilemba na mkaja, kuna na maziwa ya mama. Da, jamaa hawa. Kuna kitu nasahau, kuna vingine ambavyo watolewa pale. Ha? Na pesa za papuri siku ya harusi, maana harusi hufanywa asubuhi. Wallahi haya mambo yote haya kuongezwa kutia uzito tu watu katika kuoa. Lakini Uislamu ufanya sadi, na mahari ni haki ya nani? Ya mtoto wa kike, haki yake. Ikiwa yeye kwa nafsi yake atatoa ampe babake kwa nafsi yake, basi ni yeye mwenyewe amechagua hilo kwa khiari yake, si kwa kulazimishwa. Hata mume wake pia, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an maria. Allah amewapa ruhusa. Ikiwa yule mke mwenyewe baada ya kuingia katika ndoa akasema basi katika hii mahari yangu mume wangu naona umpata tabu, fungua biashara hii, biashara ndogo fungua, nakupa kiwango hiki, chukua, hania maria, haina shida yoyote, kula bana, halali kabisa, sababu amekupa kwa nafsi yake mwenyewe. Lakini kuchukua chukua la, fahuwa lizauja, ile mali ya mahari ni yake yeye yule mke. Wala yasluhu ma yahsulu fihi min almughalatat walhiyal allati tas'a lihirmaniha minhu, ama kufanya hila hila hivi na utapeli ili kumnyima yule mtoto wa kike mahari yake haifai. Kama mila yenu sijui lete ng'ombe wangapi, ni wake yeye basi. Ikiwa hao ng'ombe atawaleta huyo bwana, hao ng'ombe atakuwa nani? Wa yule mke. Jamaa lazima ulete bomani hapa ng'ombe 20, ng'ombe hizo za letu, na mahari yake yule mwanamke ndio hiyo, ndio hiyo. Msitie watu uzito, kafanya watu washindwa kuoa. Kuna watu bwana akili zao mbovu sana. Mtu yuaje yuataka kuoa, amtajia mahari, yani kama yomfanyia challenge yani, ili siku ya pili asirudi tena. Una milioni baba? Ile mtu itikia Mimi najua jamaa alikuwa akifanya watu hivyo. Milioni bwana sina. Anaenda katafute, ukirudi njoo. Ana binti zake kadhaa. Enda aja mwingine yomwangalia hivi huyo. 500,000 unazo? Ajua huna. Utakwenda uturudi tena. Sallallahu alaihi wasallam. Mwisho binti mmoja akachukuliwa na bwana mmoja akamtia mimba. Wallahi hasana ya haramu. Sasa ikawa ni aibu mtaani, aibu kubwa sana. Lakini angalia imetokea wapi?
Kwa ule upuzi anaofanya. Na si ati yafanye hivi dhihaka, yuwasema ukweli hivyo. Kila anayekwenda harudi tena. Mwisho ikatokea hivi. Na hivyo hivyo wafikiri ambeba ujauzito alimuozesha yule bwana. Hakumuozesha. Hakumuozesha, na kama wataka toa sijui laki ngapi, bana nashindwa basi. Mfano huku kwetu siozeshwa wengine waambiwa sasa ishakuwa hivyo yalla. Pia hiyo akakataa. Ndio ujue kuna watu akili zao mbovu sana. Alhasil, haya mambo yafanyika katika mujtamaa ni ya makosa makubwa sana, makosa makubwa. Na hii ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu wa illa takum fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Huo ndio ufisadi sasa, mpaka watu waona, yani tuishi katika mujtamaa, mtu kufanya uchafu ni sahali zaidi kuliko kuoa ndoa ya kisheria. Si mfahamu yenyewe kuna fitna. Fitna zimeenea kila mahali, lakini imefikia hali kijana akitaka kwenda kwenye haramu ni sahali sana kufika kwenye haramu kuliko kufika katika halali. Sababu akienda kwenye halali atawekewa vikwazo vingi sana, lakini akienda kwenye haramu, nasallallahu alafiyata wassalama, kule weza kuingia bure kwenye haramu. Na hii ni hatari kubwa sana, ule ufisadi unavyoenea katika mujtama. Wa huna tambihan, kisha hapa katanabaisha tambihi mbili. Ya kwanza, tambihu alawwal fi amri an-nafaqati lizawj la yani aljud fi al-infaqi an yatawassa'a fi hadha al-bab fayuftahu ala misra'ihi. Tukisema kuwa mume awe mkarimu katika kutoa haimaanishi kupita mipaka, ikawa mlango huu ataufungua kabisa. Wala yakunu haluha kama yuqalu au wala yakunu haluhuma kama yuqalu, isiwe hali yao kama inavyosemeka semekana, kullama ishtahaita ishtaraita, kila ukitamani kitu wenunua tu, kila ukitamani wanunua. Kama anna min alwajibi ala zawjati an tahrisa ala alla tuthqila ala zawjiha, kadhalika ni juu ya mwanamke asimtie uzito mume wake, aangalie hali ya mume wake yuwaweza kiasi gani, asiwe atapita mipaka katika kutaka zaidi ya vile anavyoweza yule mume. Qala falaysa hadha min husni al-ishrati wala min jamili at-tawaddudi, hii si katika matangamano mema wala si katika mahaba mazuri baina ya mume na mke. Bal hadha mimma yuaddi ila tanfir, ili jambo lapelekea katika watu mwisho kuchukiana. Ikiwa yule mwanamke kila saa yuwa demand yetu, yuataka tu, yuataka, mwisho yule mume amwangalia hivi huku roho anasema nah, huyu ataka tu huyu, yani hivi ndivyo kila kitu bado tu. Na tena tuona maneno, na usijidanganye bwana, ukitoa ati sijui ngapi wahitaji 50,000, ashika bwana kila mwezi 50,000, huyu anazo. Si kuna zile 10 bwana takana uniongezee. Yule mume asema ah, haya 10 naongeza, ah, labda ana zaidi huyu. Yani utatolewa roho wewe. Mpaka mwisho yule mume amchukie yule mwanamke, kila akiingia akitoka ataka tu, kiingia akitoka ataka tu, akiona kitu ataka tu yeye. Hii sasa mwisho ileta chuki baina ya watu, kupita mipaka si vizuri. Kwa hivyo mke aangalie hali ya mume wake, isije ikapelekea kuleta tamfir baina yao. La siyama in kathurat at-talabat wal matalib ma'a qillati dhati al-yadi 'inda az-zawj, haswa haswa yakiwa mambo ni mengi anayoyataka, ana demand nyingi sana, na huku mume hana uwezo wa kufanya hivyo, lakini watu wataka tu, wataka tu. Wajua pale tungebadilisha ule mkuki pale tukaweka mshale, nini hiyo pazia ya pale juu. Ah, kuna pazia bwana zataka kukatwa, katwa pazia hapo Eidul Fitri, Eidul Adha tu ishafika, ambiwa haya na hii sasa tutaka nini hiyo? Sio takutia nini? Haya, alipishwa carpet hizo. Naona carpet nzuri sana, yenda sana na ile pazia. Haya, nunuliwa hiyo, haitandikwi hata siku moja hiyo. Usione utatandikiwa wewe, utakanyaga tiles wewe, ukiteleza udunde Uvundike kiuno, shauri yako. Kumetandikwa nini? Hakutandikwi chochote. Sasa kile kimenunuliwa nini ili waishi mijusi kafiri ndani yake? Mijusi tu ndio iko ndani yake. Ukifungua hivi kuntoka matando manini. Watu wengine wafanya hivyo. Na kesho wakiona nyingine ile mpendeza sana, nataka hii. Sasa kupita mipaka hii. Fala shakka anna hadha mimma yuaddi ila almashakil alkathirati bainahuma, hii italeta mashakil mengi baina yao. Kwa pamoja na kuwa mume atakana atoe, basi jamani tuangalie kipimo, tusipite mipaka. Na kuna wengine akitaka kitu atafanya hila, ajifanya nkasirika pale nyumbani na nini, pika hii hataki, ifanye hivi, jifanya anuna kweli kweli, mpaka yule mume haya shika, da hatukai salama, anampa. Siku nyingine akitaka kingine yafura kama totovu, ukimwona mfura, kunani mama fulani anao hii, mimi sina, kwa nini? Toa. Saa nyingine angalia tu wewe, uendelee na shughuli zako. Atafura we, kwani atapasuka? Hebu tujaribu tuone kama atapasuka. Atafura kisha atarudi chini, akiona hapa ninagota gogo, kila ninavyofanya hila hapa hakuendeki, ataridhika na kile kichache ambacho akipata cha kumtosheleza. Asimtie dhiki yule mume kupita mipaka. التنبيه الثاني من الأمور المهمة التي لا بد من استيعابها ووعيها، katika mambo muhimu ambayo ni lazima watu wayaelewe na kuyafahamu, alibtiadu walhadharu min qadiyati alqiyas ala alghayr, kujiweka mbali kabisa na kupima wengine na wewe. Yani yule mke asiende akawaangalia wengine akajipima na yeye pia lazima afanywe vile. Fala yakunu nadharu al-insan ala ma indahu au ala ma inda ghairihi, kwa isiyo jicho lako laangalia yule mwingine ana nini. Fayajibu idraku anna kulla baitin lahu nafaqatuhu, yatakauelewe kwa kila nyumba ina kiwango chake na uwezo wao. Walahu haluhu wa wad'uhu alkhassu bihi, na kila nyumba ina hali yake khasa inayolingana na hiyo nyumba. Qala wama qad yatayassaru li zawjati ahadihim la yushtaratu an yatayassara lil ukhra, kile ambacho wapata wepesi mke wa fulani haimaanishi kuwa pia fulana atapata vile vile. Fala tuqarinu azawjatu nafsaha ma'a ukhtiha au jaratiha. Kwa mfano mke dadake ameolewa na tajiri na yeye mume wake alimuoa mashil hali, yani yalla alhamdulillah wapata kile cha kuwatosheleza. Amwangalia dada yake vile anavyofanyiwa na mume wake, ataka pia yeye afanyiwe na nani? Na mume wake. Ama enda kwa jirani, kamtembelea jirani, akifika pale kwa jirani akuta kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Akirudi nyumbani ataka kujipima yeye na nani? Na jirani yake. Haya mambo atahadhari sana mtu, yatamletea matatizo, sababu kila nyumba ina uwezo wake, kila mtu Allah amemgawia kigao chake, watu wote hawako sawa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, Allah ndiye aliyegawa, wengine akawapa zaidi, wengine akawapa kichache. Na huu ni mtihani na uadilifu wake Allah kwa hikma kubwa ndani yake. Qala fala tuqarinu az-zawjatu nafsaha ma'a ukhtiha au jaratiha watutalibu zawjaha bimithli ma indahunna. Ona, asijipime yeye na dada yake, yeye na jirani yake, kisha akamtaka mumewe ampe kile ambacho wanacho wale. Bal alaiha an tashkura zawjaha ala kulli ma yuqaddimuhu laha mimma razaqahu Allah subhanahu wa ta'ala wa lam yabkhal alaiha, bali ni juu ya mwanamke kumshukuru mume wake kwa kila ambacho amemtangulizia katika kile ambacho Allah amemruzuku, wala asimfanyie ubakhili. Asimfanyie ubakhili. Maadamu hakumfanyia ubakhili basi amshukuru. Kwa maadamu yule mume hakumfanyia ubakhili yule mke kwa kile ambacho kidogo Allah alichompa, basi amshukuru katika hilo. Qala bal alaiha an tashkura zawja, ni juu yake amshukuru mume wake ala kulli ma yuqaddimuhu laha, kwa kila anachomtangulizia, Mimma razaqahu Allah subhanahu wa ta'ala wa lam yabkhal alayha, katika kile ambacho Allah amemruzuku wala hakumfanyia ubakhili. Kwa sababu wapo wanaume mabakhili, wapo katika wanaume hawatoi isipokuwa kwa mahesabu. Wewe shukuru, alhamdulillah, mume wako yokupa kile unachokihitajia bila kuzuia, mshukuru sana. Wa hadha amrun muhimun lidawami husn al-ishrati bainahuma, ili kudumu, lidawami husn al-ishrati bainahuma, kule kutangamana kwa wema kudumu, basi kuhitajika kumshukuru yule mume. Waqad dhakara sallallahu alayhi wasallam fi alhadith ra'aytukunna akthara ahli an-nar, nimeona nyinyi wanawake wengi motoni. Taqulu almar'atu, Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanamke asema ma ra'aytu minka khairan qattu, amwambia mume wake sijaona khairi yoyote kutoka kwako. Yani yule mume aweza kumfanyia khairi yule mwanamke kwa muda mrefu sana, pengine umri wao wote amfanyia khairi, siku moja tu akakosea. Wamuona mwanamke asiyokuwa na shukrani asahau ule wema wote, asema nini? Ma raaitu minka khairan qattu, sijaona khairi yoyote qattu kutoka kwako wewe. Hata sijui ni kitu gani kimenileta mimi kuolewa na mtu kama wewe. Mimi kisha naanza kusema hivyo, nafaa kuolewa na watu kama wewe, mimi ningeolewa na watu wana senti zao bana, watu wana hiki na hiki. Angalia anavyomfanyia mume wake kwa maneno haya ya ajabu sana. Imran ibn Hittan al-Khariji alimuoa mwanamke kharijia, alikuwa mzuri sana, ana uzuri wa ajabu Allah amempa, lakini kharijia katika khawarij. Na yule mume alikuwa yuatisha sana, huyo mume wake Imran yuatisha kweli. Siku moja amekaa na mke wake, mkewe amwambia, wajua mimi na wewe tutaingia peponi, tena naona tutapata daraja za juu za pepo. Kwa nini? Kwa nini mke wangu asema hivyo mwanamume? Asema kwa sababu wewe watakana umshukuru sana Allah, na wewe naona umshukuru kwa sababu umempata mimi mzuri kabisa, na mimi nitalipwa kwa subra yangu ya kupata mume atisha kama wewe. Sasa wewe utalipwa kwa shukrani na mimi nitalipwa kwa subra. Natarajia kuwa tutakuwa peponi katika daraja za juu sana, kwa sababu wewe washukuru na mimi nafanya subra tu. Angalia vile amemtukana yule mume. Umeona amemtukana vibaya sana, lakini anajifanya tutaingia peponi. Kwa nini? Asema wewe watisha sana, mimi nasubiri tu hapa, na mimi napendeza sana, wewe washukuru kwa umempata mke wapendeza. Sote twenda wapi? Twenda peponi. Wako wanawake wana matusi kama hayo ya kuficha ficha hivi, wana makosa. Au siwe kama mwanamke wa kikhariji akazungumza maneno kama haya. Wallahu musta'an. Sijaona khairi kutoka kwako mwanamume hata siku moja. Makosa makubwa. Fala yanbaghi wala yaliqu hadha alqawl min az-zawja, hailingani, si sawa kwa mke kusema maneno kama haya. Bal jaa fi alhadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru zawjaha wa hiya la tastaghni anhu. Allah hamtizami mwanamke ambaye hamshukuru mume wake wakati yeye amhitajia, bimaana hajatosheka naye, amhitajia. Ile ukweli Allah subhanahu wa ta'ala amejalia baadhi ya waume ni sababu ya yule mwanamke kuishi katika hali nzuri. Wakati mwingine yule mke atoka katika familia labda maskini, akaolewa na mume ana uwezo, alhamdulillah. Yale maneno anayoyatoa, lau kama yule mume atamwambia basi bana, hapa tulipofikia naona we rudi kwenu, atakwenda kupata tabu sana kutoka kwao. Bimaana amuhitaji yule mume, Allah anamjalia ni sababu ya yeye kupata riziki yake pale, lakini mdomo mrefu na ulimi hakuna kama yeye. Mara tuambiwa haya bwana, hapo ulipofikia bwana, mimi naona tosha, we nenda tu, nitatafuta mke mwingine, na we inshallah Allah akupe khairi kule utakakokua. Billati hiya ahsan fa imsakum bima'rufin au tasrihun bi ihsan. Si kwa ubaya, lakini nimechoshwa na maneno yako yasoisha, we nenda. Akifika kule mwanzo waambiwa kipi kilichokuleta hapa? Ah, wajua unkwenda ukamwaga huko, ushamwaga unga, sema wengine, unaharibu kila kitu. Kirudi kule lawama na nini, kisha yuanza kuishi na tabu sasa.
Dhiki na tabu. Hapa ndio kusema mtu wahia la tastaghni anhu, amuhitajia yeye yule mume, lakini pia afanye nini? Hamshukuru yule mume. Fahiya daiman fi hajatin ilayhi wa ma'a dhalika la tashkuru, daima amuhitajia yule mume na pamoja na hayo hashukuru. Huyu mwanamke muovu sana. Fala shakka anna hadha min asbabi su'i al-'ishrati al-mu'addiyati ila an-niza'i wash-shiqaq, bila shaka hani katika matangamano mabaya ambayo yatapelekea watu katika kuingia kwenye nini? Kwenye mizozo katika familia. Kwa hiyo watu wachunge mambo haya. Hizi tambihi muhimu sana. Pamoja na kuwa mume ameamrishwa kutoa, lakini kwa kipimo, si kupita mipaka. Insha Allah Taala tukija katika kikao kitakachokuja tutazungumzia as-sababu al-khamis, suu tasarrufi al-azwaji fi mas'alati at-ta'addud. Tutazungumzia sasa masala ya wale walio na zaidi ya mke mmoja. Baadhi yao hufanya vibaya ikapelekea katika kuleta nini? Kuleta mizozo katika familia. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah Taala katika kikao kitakachokuja na vikao kadhaa, manake ni maelezo marefu sana ameeleza Sheikh hafidhahullah Taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.